Na dua hii iliyoko ndani ya Qur'an unaiomba pale ambapo unahitaji kuwa na familia njema, sawa sawa umo ndani ya ndoa au haumo ndani ya ndoa. Soma sana dua hii wallahi, kwa sababu ni maneno ya Allah azza wa jalla. Allah anasema katika Qur'an, Surat Furqan, dua hii inapatikana pale Allah anasema rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imaman. Sawa? E Mola wetu, tupe kutoka kwa wake zetu na kizazi chetu qurrata a'yun, vitulizo vya macho yetu, furaha ya macho yetu. Sijui unanielewa? Na utufanye kuwa viongozi wa wacha Mungu. Sasa qurrata a'yun, wanawazuoni wakaitafsiri hapa qurrata a'yun iliyokusudiwa hapa vitulizo vya macho yetu, yani tupate wake wafanya ibada, sawa? Tupate watoto wazuri watakao kutumikia wewe, ndio furaha hiyo ya wacha Mungu, Sheikh. Sawa? Mke wako akiwa anasimama qiyamul laili, mke wako anasoma Qur'ani vizuri, watoto wako wacha Mungu, ukapata watoto waliohifadhi Qur'ani, sawa? Kwa wacha Mungu hii ni furaha kubwa sana, sawa? Hili ndio tulizo la macho yao. Sasa hii dua unaiomba.